Ni kwa nini mtu mwenye haki ateseke na kupoteza kila kitu alicho nacho? Je, ni dhambi ndiyo inayoleta mateso katika maisha yetu au kuna mambo mengine? Hadithi ya Ayubu inatupa mafunzo kadhaa ya kuvutia ambao tunaweza kujifunza kuhusu maisha. Mwanzo wa sura ya kwanza tunamuona Ayubu kama mtu aliyemcha Mungu na kuchukia uovu. Ayubu alikuwa mwema sana kiasi kwamba kila asubuhi alitoa sadaka ya kuteketeza kwa ajili ya watoto wake, iwapo walikuwa wametenda dhambi na kumlaani Mungu mioyoni mwao. Ayubu alikuwa mkuu sana na hakukuwa na mtu mwingine tajiri zaidi yake katika nchi ya Usi. Alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500 na punda 500, na alikuwa na idadi kubwa ya watumishi. Juu ya hayo yote alikuwa na wana wa saba na binti watatu. Hadithi ya Ayubu inakuwa ya kuvutia tunapoona malaika wakijitokeza mbele za Bwana. Cha kushangaza ni kwamba hata shetani pia alikuja pamoja nao. Kati ya kundi lote, Mungu alimuuliza shetani pekee alikokuwa, na bila kusita akajibu, kutoka kuzunguka dunia na kwenda huku na huko juu yake. Tabia ya Ayubu inakuwa sehemu ya mazungumzo kati ya Mungu na shetani. Mungu alimuuliza shetani ikiwa alikuwa amemuona Ayubu na haki yake. Lakini kama kawaida, asili ya shetani ya kupinga ilimfanya atilie shaka sababu ya Ayubu ya kumcha Mungu. Kwa shetani, Ayubu alikuwa mema kwa sababu tu alikuwa anataka kupata kile alichotaka kutoka kwa Mungu. Shetani alipendekeza kuwa Mungu amnyang'anye Ayubu mali yake yote. Hii ingemfanya Ayubu kumlaani Mungu. Kama shetani alivyotaka, Mungu alimruhusu kumletea Ayubu mateso, lakini asimguze yeye binafsi. Mungu alipomwondolea Ayubu ulinzi, alipoteza kila kitu alichokuwa nacho na alichokipenda. Kupoteza watoto wake 10 katika siku moja lazima ilimvunja moyo sana. Lakini hata katika jaribio hili, Ayubu hakusema chochote dhidi ya Mungu. Hata hivyo, katika sura ya 3 tunamuona Ayubu akielezea huzuni yake. Alivunjika moyo sana kiasi cha kulaani siku aliyozaliwa. Katika Ayubu sura ya 2 tunaona tukio jingine mbinguni ambapo malaika walikuwa wamejitokeza mbele za Bwana. Kama ilivyotarajiwa, Shetani hakukiri haki ya Ayubu, hata ingawa hakumlaani Mungu katikati ya majaribu makali sana. Wakati huu Mungu akamruhusu kumtesa Ayubu kwa mateso ya mwili, lakini akamwagiza asimuue. Hivyo Shetani akaondoka mbele za Bwana, akampiga Ayubu na vidonda vikali, kuanzia wayo wa mguu wake hadi utosi wa kichwa chake. Ayubu akachukua kipande cha kigae kilichovunjika na kujikuna nacho alipokuwa ameketi miongoni mwa majivu. Mkewe akamwambia, "Mlaani Mungu ufe." Ayubu hakuweza kuvumilia wazo hili la kijinga, naye akajibu, "Wewe unaongea kama mwanamke mpumbavu. Je, tutakubali mema kutoka kwa Mungu na si mabaya?" Marafiki watatu wa Ayubu, Elifazi, Bildadi na Sofari, waliposikia habari za misisimuko yote iliyompata Ayubu, walikuja kumtembelea. Hakuna aliyesema neno kwa sababu waliona jinsi mateso yake yalivyokuwa makubwa. Baadaye marafiki watatu walimshutumu Ayubu kuwa alikuwa ametenda dhambi na alihitaji kutubu. Ayubu alihitaji Mungu amwelezee ni kwa nini alipitia mateso hayo. Kwa mshangao wake, Mungu alikuja kwa Ayubu lakini si kwa majibu aliyotarajia. Mungu alimpeleka Ayubu kwenye ziara ya ulimwengu mkuu. Alimwonyesha mambo makubwa ambayo pengine hakuwa ameyaona. Mwishowe, Ayubu hakujua chanzo cha mateso yake, lakini aliweza kuona ukuu wa Mungu na hilo lilimnyenyekeza kabisa. Mwishowe Mungu alirejesha mali ya Ayubu akimpa mara mbili zaidi ya alivyokuwa navyo.